Lenye mwanzo daima halikosi kuwa na mwisho, na hii ni Sauti ya Kitaa Laxy TV, iko mitaa ya Majohe, ikiwa ni safari kuelekea kwa mzee wa Utopolo kwenda kupata tathmini ya mawili matatu, kukuwa wameshatangazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu NBC Premier League. Naitwa Nabil El Shabazz, nikusi usisahau kutangaza na Laxy TV, channel pendwa ya habari za kimichezo. Safari itaanza kuelekea kwa mzee wa Utopolo. Mzee Utopolo, cameraman nifuate. Mzee Utopolo, vipi vipi?
Nani tena? Nini?
Habari yako?
Kuna nini kwanza?
Anataka tufanye mahojiano naye na safari ilikuwa ni ya kwako.
Mahojiano ya nini kwanza? Bwana watu tupo na furaha na ubingwa bana eh? Watu tuko na furaha zetu za ubingwa bana.
Anafahamu.
Koja. Mbavu zangu jamani. Eh bwana vituko hivi jamani. Hivi angalia lipira wameliweka hapa juu. Kwanza hiki kilinge cha nini? Mimi nashangaa kwanza. Yao wanafanya, angalia kwanza bendera yenyewe wameweka bendera moja. Kwa kule kwetu ikiwekwa bendera moja kama hivyo tunasema hawa ni wafiwa. Alafu yenyewe inaonekana ipo kipisi. Hii inaonekana hawa wamefiwa. Kwa wameweka bendera nusu mlingoti. Hebu ona kwanza. Hebu hivi mnaweza mkanitafutia kwanza wenyekiti wa tawi kwanza. Maana nashangaa tu hapa sijui Simba Sport Club sijui Tawala Majohe. Sasa nashangaa ofisi yao mimi sioni, siwaoni mashabiki, mwenyekiti wako wapi kwanza? Mimi naona wapo wapo, wako wapi kwanza jamani?
Mzee Utopolo, ili si tawi lako kama lilivyopendeza.
Kaka, mimi siwezi kuwa na tawi kama hili. Tawi halina mwenyekiti, halina mwanachama, halina shabiki na sijui wako wapi, mwenyekiti hajulikani. Mimi siwezi kuwa na tawi kama hili bwana wewe. Mimi hivi we kwanza natakiwa tawi muda wote wenyekiti wapo, nani mashabiki wapo, lakini wewe tawi unaona bendera yenyewe umeshusha moja imebaki moja. Nimekumbuka jambo.
Jambo gani mzee Utopolo?
Mashabiki hawa unajua baada ya Yanga kutangaza mabingwa hawa sasa hivi Moka wahamasisha waende kule nani kulima mananasi. Hawa sasa hivi wako Bunju, nishakumbuka, na ndio maana wapo. Sasa ukitaka habari kama mimi siwezi kuona tawi kama hili. Ukitaka habari za Yanga baba, achana nao hao ni wajuisi. Twende kwenye Yanga chapa GSM upande wa Magodoro, twende tukaongee mambo ya Yanga huko.
Kwa hiyo nataka twende Jangwani.
Twende Jangwani, achana na wanywa juisi hao walima mananasi wako Bunju sasa hivi, hata mwenyekiti hayupo, shabiki hayupo. Kwanza hamna hata ofisi, hamna hata wapo hapo tu, wapo Bunju na lima mananasi. Twende kwenye Yanga bana. Sisi ndio mabingwa bana. Twende, twende, twende. Sio mbali, twende, twende, twende. Kwanza tunashangilia ubingwa wala wamepoa. Angalia kwanza. Mayele! Unaona vibe hilo? Twende sasa tukapige stori za Yanga. Wewe unaongea na watu ambao wauza juisi. Waangalia mtawi, unaona? Unaona kitu iko baba? Umeona kitu iko? Umeona kitu iko? Yanga Africans Tanzania. Unaona ndio ujue Yanga ya Tanzania. Daima mbele nyuma mwiko. Unaona kazi hiyo? Tawi la Majohe tawi la Majohe kwa Kaisi. Sasa hili ndo tawi ambao lipo Majohe kwa Kaisi, huku ndo nyumbani. Achana na wale. Tukae tupige story, tuongee habari za mabingwa wa nchi ambao wanajiandaa kwenda kunyakua mpaka lile kombe la Afrika kule klabu bingwa. Njoo tupige story.
Asante, asante mpenzi mtazamaji, nimefika hapa kunako tawi la Yanga, Yanga African Tanzania, daima mbele nyuma mwiko. Niko maeneo ya Majohe na mzee wa Utopolo. Safari ilikuwa ni kwenda kwake, lakini katikati ya safari nikakutana naye. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Wanasema subira ya vuta heri, na hatimaye Yanga jana wametangazwa rasmi kuwa mabingwa wa mara 28. Je, nimepata tathmini, naongea na mashabiki ili kukuletea kile kilicho katika mioyo yao. Mzee wa Utopolo, kwanza habari yako?
Bwana salama kabisa. Kwanza nataka tuite mabingwa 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 mara 28. Mji wote sasa hivi tunatamba sisi tu. Na ndio maana sasa hivi ukiiona jezi ya Simba bwana mimi nakupa 10,000. Vijola vya Simba sasa vishavitia kwenye kabati. Sasa hivi ambao wanatamba sasa hivi na mavuvu zetu. Tumeona tumetoka hata kwenye tawi la Simba. Hakuna shabiki, hakuna mwanachama, wote sasa hivi wako Bunju wanalima mananasi kule. Sasa hivi ukimwona mtu anatamba na mivuvuzela kwamba Yanga bingwa mara 28. Bwana jana sauti zenyewe jana zilikauka jinsi tulivyokuwa tunashangilia. Umeona shangwe za mabingwa hizo.
Sisi ndo machampion. Achana na wale wauza juisi wako bize na kulima mananasi kule Bunju, sisi tupo bize na kushangilia ubingwa. Na ndio maana sasa hivi ukimkuta hata shabiki wa Simba ukimuuliza hivi ligi kuu mnacheza mnagombea nini, anakuambia bwana sasa hivi tupo nani zaidi. Unaona sasa utofauti huo. Yaani sasa hivi ndo likobakia kule nani zaidi. Sasa hiyo nani zaidi sio mpira miguuni huo. Unaingia pale kwa wakala unamwambia nirushie 10,000, ukifika nyumbani unaanza kutuma bukubuku tu. Kwa ndo mpira wa Simba uliokuwepo sasa hivi kwenye mpira wa mguu ushawashinda. Sasa hivi wapo kwenye nani zaidi? Kwenye miamala huko. Kwa hiyo sisi tumechukua kombe linapatikana Old Trafford Ulaya. Unaona bana? Kombe lile halijaguzwa na mtu hata mmoja. Unaona bana, ni Yanga peke yake ambaye mara ya kwanza kuligusa. Hata TFF jana kalitupa uwanja wote baada ya kumgaragaza yule Costinoni. TFF akasema tuageni kabisa, akamwambia tukamwambia sisi siku ya kuja kulichukua ile kombe na sherehe tutaifanya tarehe 29 tutakapocheza na Mtibwa Sugar. Kwa mashabiki, wanachama, viongozi, yani hiyo tarehe 29 tunakwenda kuchukua kombe letu, tunatoka uwanja wa Taifa pale. Yani jiji hilo siku hiyo njano na kijani nyekundu tuliona, tunatoka uwanja wa Taifa pale moja kwa moja mpaka klabu ya Yanga, hiyo inaitwa kwa ngoko, yani kwa miguu yani. Tutakwenda mpaka kwenye klabu ya Yanga. Kabla tujafika kwenye klabu ya Yanga, ile barabara inapita mtaa Msimbazi kwenye jengo la Simba, tutakwenda kusimama nalo pale, tutapiga nalo picha, tutapiga nalo masefi pale, na tutawaita mashabiki wote wa Simba waje walione kombe jipya ambalo linapatikana NBC, linakaa kwenye yale yale ya kuwekea fedha NBC. Tunajua makao nani NBC, mambo ya benki. Kwa kombe lile sasa hivi liko benki, sio kama lile kombe ambalo beba Simba na jagi liko nakaa kwa mawakala, liko natoka mawakala linakwenda Taifa na kabisa sisi linatoka NBC benki huko. Kwa litasindikizwa na mikono mpaka uwanja Taifa. Kwa unaongea na champion mpya. Kwa sasa sisi tumeanza kuwavua wale mabao. Sasa hivi sio Yanga bingwa. Sasa hivi sema hivi Yanga ilianza kumvua Simbilisi ubingwa kwa sababu tulianza kumvua ngao ya jamii, tukaliweka kabatini. Tumemvua ligi kuu, tumeweka kabatini. Tunakwenda kumvua na ile FA. Tunaenda kumgaragaza yule ile kosi tulomgaragaza jana, tunaweka kabatini. Kwa hawa Simba, yani watakuwa wamebaki wapweke. Ya wana chochote yani mimi ni kwamba alafu mimi nashangaa yani Simba yani wale kweli Simbilisi, kwa sababu unavyomuona mwenzako anakuja kasi na wewe ndio ujipange kasi, lakini tunashangaa sisi wakati tunaleta kasi kuchukua ubingwa, sisi tunaleta kasi kuweza kusajili kwenda kuingia klabu bingwa, twende tukachukue mpaka ile kombe la Afrika. Unaona mpaka sasa hivi Engineer Hersi hayupo Tanzania, unaona kashamalizana na Aziz Ki, unaona bana, na sasa hivi yupo tena ng'ambo, analeta bonge la mchezaji, unaweza ukashangaa kamleta hata Fernandes. Wakati huo yupo kule nje anataka kuleta vyombo vya kuja kwenda kuchukua klabu bingwa. Wenzetu Simba wanahamasishana, tumemwona Mo kabeba majembe, tumemwona Babla kabeba majembe, wanakwenda kulima mananasi Bunju. Unaona utofauti sasa. Sasa mimi nawakumbusha kama mashabiki wenzangu wale watani zetu wale, mimi nawaambia kabisa, hamza mzaa kama waliofanya mzaa, wanamwacha Chama, wanamwacha yule Miquissone, mwisho wa siku anamleta Yusufu Mwiru, mwisho wa siku ubingwa ameukosa. Na ndio maana unakuta hata kwenye klabu bingwa kimechi kimoja tu amemgudua kikia kimebiduka kule chocho kule, unaona bana. Sasa tunawaambia hata msimu ujao wakileta huu mzaa mimi nasajili akina Fernandes, wao wanaenda kulima mananasi Bunju kule. Sasa mimi nimekwambia tusije tukaleteana lawama, kwa sababu mimi nasajili, wao wanaenda kulima mananasi, unaona. Kwa hii tunataka tuchukue ubingwa mara 7 mfululizo. Sasa na hiyo nia tunayo, sababu tunayo, kwa sababu unaona kabisa watu tunaowaleta ni watu wa kupambana, unaona bana. Lakini wao baada ya kufanya usajili tumemwona mwana anapanda nani, Babla anapanda magari pale Makumbusho, anaenda Bunju kulima mananasi kule. Sasa wacha wakalime mananasi, sisi tunasajili, alafu mwisho siku ligi ikianza, klabu bingwa ikianza, tusianze kulaumiana. Tukimtandika mtu 7 litakuwa jambo la kawaida tu, afu akifumuliwa mtu 6 ni jambo la kawaida tu, kama unavyoona juzi juzi hapa. Ndani ya misimu minne Simba sijui mitatu si miwili ile kwenye hatua ya klabu bingwa, misimu ile miwili si mitatu ile kaishia robo finali. Mwaka huu unaona mechi moja tu amemgudua Gudu hapa. Hata mimi mwenyewe nilikuwa kwenye klabu bingwa, alivyoguduliwa kule kwenye klabu bingwa kaanza kutupigia huko kwenye FA. Mimi nikamwambia ndugu yangu, tulikuwa wote klabu bingwa, hii ni sasa na watoto ambao wako form 4.
Wote tulikuwa tunabeba madaftari form 4. Kumbe lakini wewe mwenzangu ulikuwa unaongezana madaftari ya ziada, ulikuwa unabeba na matoto na madaftari ya chekechea. Sasa mimi nishatolewa na washaguduliwa. Sasa kilichokusaidia kwa sababu mbeba madaftari ya chekechea, umetoka kwenye form 4, sasa upo kwenye chekechea. Angalia nyuma hamna darasa baba we, nilichokizungumzia kile kile. Watu walivyomgudua kule kwenye vidudu chekechea. Yuko hapa hapa sasa hivi. Sasa hivi anabaki kuzurura tu na kumtafuta mchawi. Sasa mimi nataka ukabidhi bingwa, akasema kombe baya. Na mimi namwambia huo ni wivu. Sasa hivi Simba hawana chochote. Hawana chochote, hawana jipya. Walichobaki kama waimbaji taarabu, wamebaki lopolopo kama ile msemaji alivyosema kwamba unasema kombe baya, kombe hilo, kombe baya hiyo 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 hiyo. Baba tunakela.
MZEE wa UTOPOLO, jana majira ya saa 3:30 Simba Sports Club waliweza kumtambulisha mshambuliaji anatokea Zanaco ya Zambia, Moses Phiri. Unadhani usajili huo hautokuwa tishio katika kuelekea msimu ujao?
Bana, Simba baada sio kwa mwaka majuzi, Simba alivyoona mimi nakuja moto, akasema anaenda kuleta kocha bora, akamfukuza yule alowapeleka robo finali. Yule alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Tulikuwa tunamuita Kidevu, mimi nilikuwa nimempachika mpaka jina nikawa namuita Chuck Norris. Wakamtimulia mbali, wakaanza kujisifia, wakasema kwamba tumemleta kocha alotoka Real Madrid. Sasa wana Simba kilio basi, kuteseka basi, ni mwendo kunyanyua kwapa tu mama. Baba wamepigwa ile mizali na mtoto yule mwenye miaka 12 si 18 27 yule Feitoto. Baba watu wamechanganyikiwa. Mwisho wa siku naambia yule nani Pablo wamemwona sio kocha, tukawaambia jamaa, si mlikuwa mnasema kocha Real Madrid huyu, sasa inakuwaje leo tena mmemtimua? Bana wamemgudulia mbali. Kondo yale yale kwamba hata akimleta huyo ulosema ametoka Zanaco bwana yatakuwa yale yale, kwa sababu nikiangalia pale ukija Babu Onyango babu, ukija Mkude babu, Boko babu, ukija Manula mzee, ukija yani pale mtoto simuone. Na wakati mimi ukiangalia, hebu angalia kina Chiko Ushindi, angalia akina Fei jamani, hebu angalia Ambundo, hebu angalia jamani, unaona ni jinsi gani kwamba mimi na watoto wadogo wadogo. Sasa waacha amlete huyo mchezaji sijui nani Thili sijui Thili sijui nani sijui mimi nimekwambia Simba safari hii hana mwendo, hana lolote, hana chochote. Bwana, kama kesho kutwa Simba tarehe 30 ya mwezi huu hapa huu ndo dirisha la klabu la kupeleka majina kule kafu ndo linapofungwa. Unaona bana? Sasa unaona mimi ni jinsi gani mpaka sasa hivi ni sajili wachezaji watatu, lakini hatutaki kuwataja live live, maana yale majiza yale. Maana tulimletaga hata Kalinyo mwisho wa siku akamendea mendea uwanja ndege ataka kumbeba pale. Mwisho wa siku Simba hajui Kiingereza anaongea Kalinyo, Kalinyo anaongea kikwao, Simba anaongea Kiswahili, wakapishana Kiswahili. Kalinyo alivyoona gari la Yanga akamwambia bwana yes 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 da Yanga Afrika no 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 wewe doctor, unaona bana. Kwa akawaona Simba aganga kienyeji akawakimbia pale, unaona bana. Kwa wewe wacha mlete huyo nani, lakini mimi najua Simba si lolote si chochote, hana mwendo. Kinachowaumiza Simba ni kusajili wazee, wanataka wachezaji wa bei nafuu kama Babu Onyango. Babu Onyango, historia ya Babu Onyango, alikuwa mlima mananasi pale Tanga. Wanavyosema kwamba mtu wa Kenya ni uongo, Babu Onyango ni Msambaa. Walivyomuona kavaa socks ndefu kama anavyovaa mimi, wakaona mchezaji bora, mwisho wa siku kumbe babu. Unaona bana, huyo Boko mwenyewe, Boko amemsajili na sio amemsajili Azamu na Simba pipa na mfuniko. Azamu aliweza kumpa Simba bure. Unaona bana, ukija huyo Pasco Pasco kashaishi kama kindevu tu bana. Pasco alikuwa anakuja hapa kijana, sasa hivi kuishiria mbali. Hata Mkude babu Yani kinachomuumiza Simba ni uzee, na kinachotufanya sisi Yanga tuwe mabingwa ni ukijana. Huwezi kumlinganisha wewe Babu Onyango kakabani kweli na Feitoto hivi kweli jamani, hata serikali jamani haiangalie jamani, Babu Onyango kweli kakabani na Feitoto, yani hiyo ni sawa sawa na sheria hii ya serikali inasema kwamba eti kibajaji kimegonga treni kweli. Yani ilitakiwa hata kama Feitoto kamfanyia madhambi Babu Onyango, kadi itakiwa apewe Babu Onyango. John Feitoto anamuonea Chiko Ushinda kakabane na Mkude jamani, dhambi jamani, Chiko Ushinda kakabane na Mkude Kwa kweli hii sio sahihi kabisa. Ilitakiwa serikali inavyochukua vile vibali vya wachezaji iseme kwamba huyu sasa ni stop kucheza mpira, huyu nitakuwa sasa afungue kijiwe cha kahawa, au la sivyo tumtengenezee, tumnunulie hata baskeli, auze hata zile wanasemaga wanatengeneza hata FB speaker, tunauza dawa za mende, kunguni, viroboto, ndo kazi ya kina Babu Onyango lobakia hiyo. Lakini huko kwenye mpira kuishiria mbali. Kwa unaona jinsi gani sisi tunajinafasi, unaona mpaka sasa hivi ndugu yangu mimi nipo hapa, hakuna lova jezi ya Simba. Wote Yanga tunapiga mivuvuzela na kusema Yanga bingwa bingwa. Lile kombe lile ndugu yangu, nimeongea na mzungu mmoja, anaambiwa kitaalamu linaitwa Gold and Nifu, yani kwa Kiswahili linaitwa babu madhahabu tupu mle baba, sio kombe la mabati, sio miamala ya mpesa mle, kwa adhabu tupu.
Mzee wa Utopolo, mashabiki wa Simba wanasema wamenyanyua kwapa kwa muda wa miaka 4. Wamenyanyua sana kiasi kwamba wamechoka na wanafikiria tu waachieni kwanza walau, kwa sababu laiti wangenyanyua msimu huu wangepooza mikono. Nalisemeaje hilo?
Bwana, hivi misimu ile mitatu alobeba Simba ubingwa. Bwana, sisi tulikuwa tunalalamika kila siku kwamba waamuzi wanachezesha mpira bila kufuata sheria 18. Tena wale waamuzi walikuwa na sio 18, walikuwa wanachezesha sheria sijui 10 zile. Yani ili mradi tu walikuwa wanabeba lile litoto li Simba kwa sababu walikuwa wanatuonea donge sisi, tulinyanyua kwapa mpaka zikawa zinatuuma. Unaona bwana, miaka mitatu mfululizo baka Simba anabaki anachungulia sisi tunakwea ndege tu. Simba kawa papa mpaka yule msemaji akawabarika jina anaitwa Matopeni, maana walikuwa wapapa anacheza ndondoka hapo mipira michangani. Unaona bana? Sasa tukaona mpaka sasa kule Ulaya ametuzoea sisi, unaona Yanga tu inakwenda kule inakwenda. Simba onekana amebaki Simbilisi hapa hapa. Unaona bana? Ndo TFF kwanza filigisu, kwanza kuchezea wale marefari, kwanza kuchezesha mpira. Yanga akifunga goli limekataliwa, anakuambia offside, ila akifunga Boko goli kama lile lile wanashangilia. Unaona bana? Yaani Yanga akifunga goli utasikia offside, ila Boko akifunga utasikia goli. Na ndio maana kuna mchezaji wao yule watu walikuwa wanatathmini hivi maana ya hivi ni nini hivi hivi, kwa sababu tulikwenda mpaka Kenya alikotokea yule nani yule wanamuita Terminator yule nani Kagere. Tulikwenda mpaka Kenya kwenda kuwauliza kwamba hivi nyie hivi huyu anashangilia hivi hivi ina maana gani? Akamwambia bwana, hata alivyokuwa huku Gor Mahia huu ushangiliaji alikuwa hana. Tunashangaa kaja Tanzania, tunashangaa anashangilia hivi. Tukawauliza nyie hii ina maana gani? Akamwambia hii tunafikiri sisi kwamba da amepiga goli la offside na una offside, yani yeye anaona offside. Kwa hiyo vigoli vya Kagere vilikuwa vya offside, na ndio maana tulivyolalamika lalamika zaidi, na ndio maana TFF pamoja na akakana wale waamuzi kwamba jamani, alosajili wachezaji kwa B B na alosajili wachezaji kwa mi jamani, chezesheni mpira wa haki tuone nani kasajili wachezaji na nani kaokota okota. Mama yangu bwana, mwaka huu si imekuja. Baba, muulize Simbilisi kama kwala na kikosi bora. Nina siku kama 900 niko juu napigwa na upepo. Muulize Simbilisi lini kakamata pale juu nafasi. Baba ana yuko chini huku namdondoshia kifusi tu yeye na ndugu yake muuza juisi yule nani yule Azamu yule. Wote nawadondosha kifusi tu chini. Yaani kule juu kule napigwa na upepo, jua langu, mvua yangu. Yaani naambia ndugu zangu nyooni mnitoe huku jamani, mimi nakufa na upepo unaniua mimi. Simbilisi kila kinyanyuka mama yangu anapepesuka tu yuko chini huko. Ndio maana unakuta mpaka leo nina siku kama 900 sijateremka pale juu, nina siku kama 900. Jamani, sijapoteza mechi hata moja. Ukiliangalia lile Simbilisi washaligaragaza sana, limegaragazwa Mbeya, wakaenda kaligaragaza Wahaya kule, likatoa kikachona kijora pale Morogoro. Unaona bana? Kwa sababu gani? Kwa sababu hata wale pole walishachoka kulibeba, maana toto ile libebeki. Nani kakwambia usajili wazee? Sajili watoto wa kupiga tafu. Ona sajili mzee rafiki yangu Babu Onyango. Ona sasa Babu Onyango. Babu Onyango bila kuona akishaona kukukaba ana kukaba roba tu. Unaona bana? Na ndio maana ukiangalia hata kule nani, ukiangalia kule Mwanza baba. Eh bwana, piga mahesabu, nimemtandika leo denga hapa. Fei toto lipiga ule msumari wani mize lile. Dakika si ya 7 ya 8 ile. Rudisha rudisha na wewe. Yaani kinachowasumbua Simba kwa sababu unajua mpira wa kisasa. Ukishaona mtu anakufakamia sana, usiende na ule mpira ule wakampa kampa tena sijui anakwenda boko sini mpaka siku kwenye goli unakokota. Yaani inatakuwa kama msuri unaruhusu vijana, inatakiwa kati kati ya uwanja imo, lakini wale wanataka kokote mpaka wamfikia Diarra. Wao hao kukokota mpira wapo wapo. Na kati huku mimi nina Feitoto kati kati ya uwanja msulu na uruhusu baba we haki ya shuti baba utasha Goalkeeper anataka kuufuata wanimiza akaenda kuja kufa na familia. Mtu asiku utakuta anadondoka huko mbele, unadondoka utasikia ha amepishana na mpira, kaogopa kufa. Kwa hiyo Simba wachezaji wao wazee, na ndio maana anataka kokote mpaka afike kwenye penalty box ili aweze kupiga goli, na ndio maana vinaitwa vigoli vya offside. Sasa 2021 22 mimi bingwa, watake wasitake, naenda kubeba na ile FA kwa toto lake lile alokuwa analitegemea liweze kunizuia ubingwa ambao ni Coastal Union, lishanikabidhi ubingwa jana. Nilinakwenda tena kunikabidhi ubingwa mwingine tarehe 2 pale Arusha, kwa sababu nikiangalia kikosi cha Coastal Union ndani ya Yanga hakifui dafu. Kwa hiyo mimi nishamvua FA, nishamvua ile ngao, nishamvua ligi kuu, naenda kumvua FA. Kwa baada ya tukutane sasa msimu ujao tena kwenye klabu bingwa, tuone nani ataendelea kupanda ndege na nani atakuwa anaendelea kupanda vimbinyiko. Lakini mimi hapa, mimi sasa hivi ni mwendo, ikianza klabu bingwa ni mwendo wa kukwea pipa. Lakini wale mwendo wa vimbinyiko watapita Mbezi huko, yani wale mwendo wa vimbinyiko tu.
Okay, mzee.
MZEE wa utopolo hatimaye Boss Mo ameweka bilioni 4 katika kuboresha kikosi, na afisa habari wa Simba anasema msimu ujao pumzi ya moto itaenda kuwapumulia wale wote ambao walikuwa kizeaki Simba Sport Club.
Mimi sitaki mimi nicheke. Hivi ngoja kwanza nikuulize kitu. Hivi huyu Mo huyu, si ndo huyu alisemaga kwamba ameweka bilioni 20 huyu? Au sio Mo huyu jamani? Sasa hiyo B4 hiyo unaoizungumzia wewe hiyo, kama mtu kashindwa kuweka bilioni 20, hiyo atawezaje hiyo 4? Na kama uamini, bwana, wakati amekwenda kwenye uwanja ule juzi kule Bunju, babla pale amekaa kwenye ule uwanja, anasema uwanja huu wakawa na upima wale mainjinia, kwanza kufyeka nyasi, kwanza kufyeka magugu, kwanza kuchimba misingi. Hajatangaza hapa kwamba naomba wanachama, mashabiki, tunaombeni mchange bukubuku tuweze kujenga uwanja. Au hujaisikia juzi pale. Sasa kama kweli alikuwa na B4, haya wachane sasa kuanza kuambia mashabiki wachange hizo bukubuku, wachukue hiyo hiyo bilioni 4 hiyo, waenda kakarabati uwanja, waende kufyeka magugu. Kwa mmoja jamani, yule ni muhindi, mla pilipili, hana lolote, hana chochote. B toke wapi? Ameshindwa 20 na weka 4. Yaani wewe umeshindwa kula ugali, utaweza ubwabwa wapi na wapi bwana wewe? Mo mjanja mjanja kashachungulia kwenye klabu bingwa, shamgudua kalashoti, wamekuja kuchungulia kwenye ligi kuu huko tayari nilianza na ngao nimemvua kalashoti, nimekuja kwenye ligi kuu nimemvua kalashoti na kwenda kumvua FA, hana lolote hana chochote. Jamani, Mohamed kwanza juzi juzi amempiga, umenikumbusha. Mohamed amempiga faini juzi watoto wake wale wameenda kucheza na nani wale pale South Africa, walivyoona kichungulia anakutana kula 4 kupunguza magoli, kabidi achome uwanja pale, wachome midule pale uwanjani. Unaona bana, wakapiga faini. Baada ya kuwapiga faini na zile hela kazitoa Mo. Sasa hizo hela za kutoa tena weze sijui kusajili mchezaji. Bwana, labda tena warudie kina Babu Onyango. Maana kina Babu Onyango wana gharama. Babu Onyango ukimkuta anauza machungwa au ukimwona bwana, mimi nakutaka wewe mchezaji. Hata mimi mwenyewe nataka sasa hivi ni organizer. Nataka nichukue jezi sasa hivi hata ya Real Madrid na vaa, nachukua socks zangu ndefu alafu napita mtaa Msimbazi. Wala Simba akishakuona umevaa socks ndefu utakuona mchezaji bora. Kwa hiyo hata mimi sasa hivi nataka nitoke zangu majoe huku. Yani ligi, yani dirisha likifunguliwa tu nachukua hata jezi ya Real Madrid. Natinga, nachukua socks yangu ndefu ya Real Madrid natinga. Bana, na alafu napaka paka na ile kama navyopakaga nani ile, nani ile yule mkoko yule, napaka baba akiniona Mo, mama anajua huyu Fernandes huyu baba akija kunisajili kuja kuangalia haya, ananikuta mzee wa hip hop na kaa pande za majoe huyu. Simba si lolote si chochote ndugu yangu. AB toke wapi bwana?
Msimu unakaribia kuisha na pia mkataba wa kocha Profesa Nabi uko ukingoni. Tetesi zinazotembea ni kuwa Simba wanamnyemelea na wanataka kuongeza mpunga mzito ili wapindue meza kibabe. Na je, mashabiki mtakubali Profesa Nabi ahamie Msimbazi?
Bana, mimi nataka univunje mbavu bila. Hivi kama mtu wachezaji wenyewe wanamshinda na sajili wazezea kina Bonga, kina Pasco wao, kina Manula, kina la. Atawezaje kwa Nabi ndugu yangu bana? Simba walikuwa wanamtaka Fei Toto wamechemka, walikuwa wanamtaka Tonombe mpaka kaondoka, walikuwa wanamtaka Kisinda mpaka kaondoka, walikuwa wanamtaka yule Yakubasoni wamechemka. We juzi juzi wameposti wanamtaka nani yule mtoto yule katusumbua sumbua sana. Nani Adebayo? Simba wanaambia kwenda kumuuliza yule mchezaji mama, bwana yule jamani kunataka si jini ya bilioni 500 huko. Simba unaambia kalala mbele. Bilioni 500 itoe wapi bala wewe? Bwana hivi unajua cheo cha nabii, ukisikia mtu anaitwa nabii, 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 nabii. Huyo achana naye ni sasa, yani pale kuna nabii afu kuna Jesus Moloko, kwa hawa wote ni watumishi wa Mungu. Unaona bana? Nabii Jesus Moloko kwa hawa wote. Bwana Simba akimchukua huyo nabii. Bwana kila mwana Simba naomba ndai 20,000 20.
Unasema kweli?
Nasema hivi, Simbilisi aka wapo hapa wakimchukua na Nabi. Bwana kila mwana Simbilisi naomba ndai 20,000 20, anaubafua bwana wewe. Labda wataenda kumchukua kama yule alosema sio katoka Real Madrid, mwisho wa siku mtimu ya mbali. Huyu nani huyo Pablo aliondoka. Yaani yale hana fedha na wale mimi kwanza mimi siwalaumu hata walivyomfukuza kocha. Unaona bwana, unafikiri wewe misery mita nimeongea hata na jamaa mmoja anafanya kazi yule anakwambia kile chuma ni sasa na umeme ule grade ya taifa. Sasa grade ya taifa ukikupiga shot bwana, ukipona nenda kachinje ng'ombe hata mbili ule huko. Kwa hiyo wamepigwa na chuma kizito kimewavuruga ubongo. Ndio unakuta anafukuzana pasipo kujielewa, kwa sababu hata juzi nimeona Simba wenyewe analalamika kwamba tumemfukuza huyu kocha inakuwaje tena? Yaani wamepagawa, yaani sasa hivi wanafukuzana kule pasipo kujielewa kutokana na nini? Washavurugika. Mzungu anaitwa Phoenix the head.
Unaona bana? Unaona inaitwa flink the head. Kwa wale kisaikolojia sasa, yani washavurugika kwa kutokana na nini? Na chuma kizito cha Feitoto. Eh bana, ligi tushamaliza. FA tushamaliza. Sielewi sasa hivi hawa Simbilisi. Nasikia si leo wameenda kurukaruka, sijui wanagombea nini au ndo tokapo au tuseme ndo kazi bure. Sisi ndo machampioni, wacha tuendelee kuwakele bwana. Sasa hizo salamu unaona nani huyo Mpole alikuwa anasema kwamba anataka kushindana na Mayele. Sasa Mayele kamlipa goli moja jana na kaongeza la pili inaitwa kampa na nyongeza. Kwa hiyo tunasubiria tena mechi ya Polisi na akanda tena. Eh bwana, Yanga bingwa kiatu dhahabu cha dhahabu ni Fiston Mayele. Mayele. Baba jana tumempiga na Chico Ushindi, tumempiga na Fiston, hiyo inaitwa papa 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 mopa mopo. Tumewapiga na kitu cha Kongo. Sasa je, sisi ndo mabingwa bana. Acha tujinafasi, tuna tiririka ti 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 ti. What. Hey, Kijola. Umeona Kijola leo, yani ndo tangia nimeanza kula ndo nimeona Kijola. Unaona? Hawana issue.
Wana Mangushi wagosi wa Kaya wametangaza kuwa watalipa kisasi katika uwanja wa Amri Abeid Arusha. Wanasema mjiandae, hakika wameandalieni zawadi yenu ambao hamtoamini macho yenu. Unalizungumziaje hilo?
Hao kina Mangushi unaozungumzia sio wagosi wa kaya. Katika misimu iliyopita walikuwa wanatusumbua kwenye ligi kuu kuzipata pointi 3 kutoka kwa wagosi wa kaya, palikuwa panachimbika, shughuli yake ilikuwa sio kitoto. Unaona mwaka huu tumekwenda kumgaragaza pale pale nyumbani kwake Tanga. Unaona bana, wakasema wanakuja kuweka historia kuifunga Yanga mechi ya jana. Baba, unaona tulivyomgaragaza kipindi cha kwanza, zile dakika kwanza, ya pili, ya tatu, ya tano, 20 20 walikuwa wanatusumbua. Unaona tulivyoacha njia. Kala ile inaitwa tatu tatu, wamebana, wameacha 3 bila 3 bila 3 bila, tumemgaragaza 3 hapo. Sasa hivi tena shabadilisha kauli, na wakati walikuwa wanasema kwamba anakuja kuweka historia kwa kuifunga Yanga, maana timu ambayo haijafungwa mpaka sasa hivi duniani kote ni Yanga, lakini unaona kibao kilichowageuza, tumewageuzia hao mzigo. Sasa wameondoka, anasema kwamba anaenda kujipanga kwenye mechi ya FA, na sisi tunasema wameshatugea ligi kuu, na hiyo FA wanaenda kutugea, na tunasikia kwamba Simba wanataka kwenda kuungana na tushangae mkoa wa Tanga unaongoza kuwa na mashabiki wengi wa Simba. Kwa siku hiyo sisi tunajua kabisa tunaenda kucheza na Coast, tunaenda kucheza na Simba. Hata jana yenyewe mkono wa Simba ulikuwepo. Kwa jana tumeua ndege wawili kwa jiwe moja, tumelipiga Coast, tumelipiga na Simba, na kule Arusha tunamuomba sasa huyo Simba aenda kamtemwe, kwa sababu jezi ya Simba na kwanza ile jana wakati tunacheza pale mimi nikajua Simba, maana zile jezi za Coast kama Simba tu. Kwa hata kule Tanga huko Arusha tunapokwenda tunajua kabisa tunaenda kucheza na watu wawili, Coast na Simba. Nikimgaragaza Coast, nimemgaragaza Simba. Kwa sababu gani? Huyo Simba mwenyewe kafa. Sasa hata kienda kumuunga mkono. Eh bwana, wote na alalua wote wawili hawa. Azamu kafa, Coast kafa, Lisimba nimeliua. Nani mwingine apate sasa eh?
Mzee wa Utopolo, labda tu kwa kumalizia, tumeona jana uwepo wa Chico Ushindi wa Kubanza na kukosekana kwa kiungo mshambuliaji wa Burundi Fadha Bujumbura Saido Ntibazonkiza. Je, uwepo wa Chico Ushindi wa Kubanza ni nafasi sahihi kulisi ya Saido Ntibazonkiza ama ni pia ni sehemu tu ya kuboresha kikosi, na unadhani anafaa kuwa mrithi sahihi?
Nimesema kwamba mimi kwanza nawapongeza GSM. Unajua GSM mpaka wanamsajili mchezaji kwamba ashamwangalia kwa kina na kwamba huyu ni mchezaji ambao weza kuigombea nembo ya Yanga. Kwa sababu tunapomleta mchezaji hatuseme anakuja kucheza mpira, tunasema kwamba anakuja kutetea nembo ya Yanga. Kwa Chico Ushindi kukosekana kwa Saido na kuchukua namba ya Chico. Ukiangalia umri wa Chico na Saido, yani unakuta huyu Chico na huyu ni Chico ni bwana mdogo, lakini unaona jinsi gani nembo na namba ile anavyozidi kuitetea. Kwa hiyo yuko sahihi, wachezaji wote wanaokuja huku Yanga wote wamekuja kuitetea nembo ya Yanga.
Mzee wa Utopolo, ghafla pembeni yangu niko na shabiki wa Simba anataka kujibu mapigo, anaona kuwa unazidi sana kuwakandamizia mbovu. Sasa naye labda tumsikilize na jiandae kujibu mapigo.
Yes.
Habari yako?
Poa vipi?
Safi. Naona mzee Utopolo kwa dakika zote hizi amezidi kuwa mbele kwa kifua kijigamba kuwa wamechukua ubingwa na nyie si lolote si chochote.
Bro, huyo ana haki ya kuongea kwa sababu miaka 4 mfululizo sio kitu kidogo.
Kweli yeye akipata mwaka mmoja, acha bebe achukue. Sisi tuko fresh. Kwa sababu yeye kama simu anachukua ligi, anachukua FA. Sisi siku ya FA tulimpia chuma 4 huyu. Na tumechukua na tukachukua na ligi. Sasa leo huyu anapiga kelele kwamba Adebayor sio Simba walienda kwa sio bilioni 500 ameshindwa. Maana mwenyewe hiyo hela afikii, ashukuri kwa bilioni 15. Leo Adebayor achukue kwa hiyo hela bilioni 500 wapi na wapi. Huyu mpia kelele.
Yanga wanasema tayari washamalizana na Stephane Aziz Ki na wanasema mjiandae, habari yenu mtaipata msimu ujao.
Kwanza anapinga Aziz Ki jana official Simba. Acha endelee kupiga kelele.
Aziz Ki?
Simba, Simba mazima.
Aziz Ki?
Simba.
Mzee wa Utopolo unamsikia anasema Aziz Ki tayari yuko katika jiji la Msimbazi, jiji la Dar es Salaam, mitaa ya Msimbazi. Unasemaje hilo?
Sasa sikiliza. Sasa nasema kwamba sisi tunasema kwamba nani GSM kashamalizana na Aziz Ki.
Naam.
Alafu yeye anasema kwamba Aziz Ki anatua Simba.
Ndio.
Sasa sikiliza, si mmepajua hapa?
Ndio.
Pale nimekwambia kuna tawi la Simba hapa kuna la Yanga. Na huyu ndio yupo. Sasa sikiliza, wachezaji kule si mikataba tayari ishaanza kupita bado kutua tu hapa. Sasa tutaona atakapotua, atakwenda Yanga, atatua Simba. Sasa akitua Simba, naombeni sikoma, yani ile akitua tu Simba pep. Bana asubuhi na mapema no, njooni majoi na mje hapa hapa na huyu mwenyewe. Mi asu wanangu na mimi huko ndo nyumbani. Bana andai 20,000 huyu hapa.
Mzee wa Utopolo anasema andaa 20,000 endapo Aziz Ki akitua Yanga. Je, na wewe unataka kutoa ahadi gani?
Yani hicho kitu hakiwezekani. Anachokiongea macho akiongea. Yani sawa na mkojo kusukuma. Yani sawa na kuforce mkojo kusukuma gogo. Anasema kwamba anatoa 20,000. Hii ndio njia yake kubwa anajua. Tunaweka mawe hapa. Asiuse ngumi tu. Teka mawe hapa. Atapita huko kwa diwani saizi. Sasa kwa hiyo ahadi yake atoe kweli. Hiyo shilingi hela.
Na wewe unatoa ahadi gani?
Shilingi hela ipo.
Na wewe unatoa 20,000.
Kavu ipo.
Mzee wa Utopolo 20,000 imewekwa, unapanda dau?
Bana, mimi naongeza tena sio 20, 50.
Mzee wa Utopolo kapanda dau 50,000. Wewe je?
Babu 50,000 sio? Kama kawaida akipanda tunapanda. 50 ile ipo.
Na wewe 50.
50 fresh tunapanda.
Jiwe moja limesimama mzee wa Utopolo, unapanda tena?
Sasa hapa tusimame hapo hapo.
Majirani!